Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Na sheria ambaye alimpa kazi na baada ya kazi hiyo walimalizana na hakuwa na mkataba wa kufanya naye kazi pamoja. Zaidi huyu hapa Kibu anathibitisha.
Mimi nataka niseme kitu kimoja kwamba Rashidi huyo, Rashidi kwanza sio meneja wangu, Rashidi sio msimamizi wangu, Rashidi si kitu chochote kwangu, ila Rashidi huyo ni mwanasheria kama wanasheria wengine wa kawaida. Na Rashidi nilimkaribisha mimi, nilimpa kazi, nikafanya naye kazi kama mwanasheria na sio mwanasheria ambaye mimi nina mkataba naye kwamba huyu mimi ni mwanasheria wangu. Ni mwanasheria tu wa kawaida kwamba huyu mimi namchukua, tunamalizana, nampa kitu chake basi. Kwa hiyo Rashidi nilifanya naye kazi, nikamshirikisha kwenye mambo yangu mimi ndo nilimwajiri mimi, nikamwajiri, nikampa kazi kweli, tukafanya kazi, nikampa chake basi, tukamalizana hivyo. Hanidai simdai, hanijui simjui, tushafanya kazi tumemaliza, kila mtu anaendelea na mambo yake. Lakini inashangaa sana anavyoniongelea mimi, kunizungumzia mimi kwamba mimi nina mkataba naye Rashidi, mpaka yani mimi mwenyewe nashangaa kuona ndugu yangu Rashidi ananizungumzia mambo kama hayo kwenye media. Na niseme kwamba Rashidi si kitu chochote kwangu. Rashidi hanijui simjui, kanijua juzi tu hapa nimempa kazi basi. Kwa hiyo Rashidi hana mamlaka ya kunizungumzia mimi popote pale, na niseme kwamba nashukuru tu kwa anavyonizungumzia, kwa sababu siwezi kumzuia. Anataka kujiaminisha kwa watu kwamba yeye ananijua zaidi, lakini hanijui, simjui. Nilimpa kazi nikamlipa hela yake, basi tukamalizana. Kwa hiyo anatamani kunijua zaidi, lakini hanijui. Kwa hiyo anavyozungumza anataka kujibrandi mwenyewe kwamba aonekane kwamba yeye ndo kila kitu, anataka kupita na upepo, lakini Rashidi si chochote kwangu. Ni mwanasheria, nilimpa kazi nikamlipa, tukamalizana. Hanijui simjui. Kwa hiyo anavyojizungumzisha kwa watu ni kutaka yeye aonekane kwamba yeye ni mtu muhimu kwangu, lakini si kitu chochote. Rashidi hanidai simdai.
Hivi kisheria short time contract zipo?
Zipo.
Zipo sana mbona?
Short time hizi zinazoitwa hizi.
Kabisa nakupa kazi baada ya kazi.
Ukishachukua chako shughuli imeisha.
Shughuli inaisha.
Hayo makubaliano ya matukio kwamba
Kabisa.
Tunakwenda kwenye tukio, wewe utasimama kama nani?
tukio fulani
Wewe utakuwa kama nani? Baada ya ile tukio tunamalizana.
sio mtu wa kwamba lifetime utakuwa unafanya hizo kazi.
Naona Kibu anaongea inatoka moyoni kabisa. Yaani hii unaiona kabisa.
Simjui alijui.
Hadi juu inatoka kabisa, yani ndani kabisa, yani kabisa.
Sasa usubutu wa Rashidi aliutoa wapi huo kwenda kumzungumzia mteja wake?
Bana wewe.
Maana wakati mwingine unajua maswali ni mengi. Unaenda kumzungumzia mteja wako yeye hataki. Akujui na wewe humjui.
Simjui. Maanake baada ya pale kumalizika ile show, wewe umjui na mimi simjui, amjuani.
Tushamalizana. Alipata wapi huo uthubutu kwenda kumzungumzia mteja wake ambaye amjui na yeye hamjui?
Wewe si nilikuona juzi pale, wana wewe tuliona wapi?
Naye alikuwa anatumia nafasi.
Wewe si juzi tulikutana pale, tulikutana wapi?
Tukutana wapi?
Naye alikuwa anatumia nafasi kama watu wengine ambao wametumia nafasi ya kutokuwepo kwa Kibu.
Ipi? Ya kumzungumzia mteja wake.
Na yeye kama nani point.
Naye ametumia nafasi.
Kwanza ni utovu wa nidhamu Rashidi. Unamzungumziaje mteja ambaye hakujui?
Potea kwa takriban misimu mitatu iliyopita. Tumefanya mazungumzo na Clever Kazungu kutoka nchini Rwanda anapotokea mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya Simba, na hapa kwanza anaanza kuelezea wasifu wake ambao ndio uliowashawishi Simba kumpa ajira hiyo.
Regis niseme alianza zaidi, kwanza alipenda taaluma ya ukocha. Alikuwa kocha wa timu ya vijana, alikuwa anafundisha vijana mitaani, akawa ni anafundisha, akawa kocha alipokuwa chuo kikuu. Na 2009 alikuwa kocha msaidizi wa timu ya vijana ya Academy ya APR ambayo kulikuwa na wachezaji wengi kina Abdul Rwatubyaye, kuna Yannick Mukunzi anacheza Sweden, kuna wachezaji wengi kwenye akademi hiyo. Kwa hiyo Regis alikuwa kocha msaidizi wa Andreas, kocha Mjerumani. Baada ya hapo ndo baadaye kwa haraka haraka ninavyokumbuka ndo alikuwa katibu wa Ferwafa. Baada ya kuwa katibu wa Ferwafa kulikuwa na naye alikuwa miongoni mwa watu walioomba kuongoza ofisi ya FIFA Kigali, lakini akashinda Davis mwenza rafiki yake. Regis alikuwa ni makamu wa rais wa timu ya APR. Pia ni mtu ambaye sifa walizozitaja Simba wala siwezi kurudia, hata Simba walizozitaja sifa walizozitaja Simba zote, Regis Ana sifa zote zile zilizotajwa na klabu ya Simba. Baada ya kujua habari ya Regis kuja Simba, mimi ndio niandika kwa mara ya kwanza kwenye Twitter zamani, leo X. Watu hawakuamini, ubishi ulikuwa mwingi, lakini nilichojua baadaye ni kwamba Regis alipigiwa simu na Mo Dewji mwenyewe, na ndio maana mambo ya Regis yalikuwa ya siri sana. Hakuna mtu ambaye anaweza kumuuliza Mo, haiwezekani. Waliokuwa wanaulizwa ni wengine wa pembeni, na sidhani kama hata wao Mo aliwaambia. Hata Rwanda, tofauti na mke wake Isa Rosonia, naye ni mfanyakazi wa Ferwafa kama TFF, walijuana pale Ferwafa na wakaoana, ni mume na mke. Hata Rwanda waliokuwa wanajua habari hiyo ni wachache. Kwa hiyo unachoniuliza, Regis kawaida ni mtu mpole, mtaratibu, ana sifa ya kuongea Kiingereza na Kifaransa vizuri 100% kila lugha, na ni mtaalamu wa mambo ya kama mambo yataenda vizuri, kwa sababu Regis hapendi mambo ya kupinda pinda. Nakumbuka timu ya taifa alipokuwa Ferwafa kulikuwa na uvutano, tulisikia kama kulikuwa na uvutano na baadhi wanamtaka kocha aliyokuwepo mzao wa timu ya taifa Mashami Vincent, yeye akawa hamtaki, lakini akawa anatoa sababu ambazo zinaeleweka kabisa. Kama kocha anakuwa wa mwisho kwenye kundi, unamuongezaje mkataba wa mwaka mmoja? Na ilishindikana, baadaye akafukuzwa kocha. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda ukweli, ndio iwe ndio, hapana iwe hapana, na ndio asili yetu ya Rwanda. Sasa hatupendi mambo ya kupinda pinda. Kwa hiyo kama atapata ushirikiano wa viongozi, nadhani hilo halina tatizo, kwa sababu Simba inahitaji ubingwa. Yaani iwezekanavyo msimu unaokuja Simba lazima awe bingwa. Kwa hiyo na hilo najua Regis analiweza. Ametoka timu ya APR ambao ni bingwa mara nyingi wa ligi ya Rwanda, amekuwa akipambana timu ya taifa kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo ni mtu wa mpira, ndio maana nasema kwamba ana leseni C na hapana, nisije nikakosea, nafikiri na leseni B ya CAF pia na alipata kozi barani Ulaya, lakini ninahisi kwa sababu hata Regis mwenyewe sijui kama najua ni mtu gani aliweza kumwambia Mo ili aweze kumhitaji. Nahisi ni kule CAF, kwa sababu watu wa CAF ni watu wanamjua Regis, hata watu wa FIFA. Kwa hiyo ni mtu wa mpira sana.
Okay, pengine Kazungu, kwa matarajio ya Simba walionayo, upo uwezekano wa Francois Regis kuisaidia Simba kufika mbali zaidi katika kombe la shirikisho barani Afrika?
Regis kuweza kuisaidia Simba kushiriki mashindano ya shirikisho barani Afrika na kuweza kufika mbali. Kwanza timu ya Simba kucheza robo finali imekuwa ni kawaida. Simba si timu ya kufuzu makundi tu. Sifa kuu ya Simba ni kucheza angalau robo finali. Kwa hiyo nusu finali na finali bado. Kutoa ubingwa wa ligi na FA ni malengo ya Simba. Regis anaweza sana hiyo. Na haya mambo ya kucheza mechi za CAF, maandalizi mechi za kimataifa, Regis anaweza. Ni kazi rahisi sana tena kwake, hasa hizi mechi za kimataifa. Kwa hiyo sina shaka naye. Tatizo langu labda litabaki kwa uongozi kama watakuwa sambamba naye bega kwa bega, kwa sababu mkuu wa timu ndo zamani katibu wa timu au katibu hata mfano wa TFF, kazi anayofanya zaidi ni kidao, sio wala askari ya rais wa TFF. Roho ya TFF ni kidao. Kwa hiyo roho ya Simba atakuwa ni Regis. Ndio amekuta timu ya Simba imesajili, timu ya Simba ina makocha wapya, kila kitu. Kwa hiyo yeye anaanza na hao waliopo kuhakikisha kwamba Simba inapata matokeo. Regis ni mzuri ofisini, ni msomi, ana masters kama nilivyosema. Regis anajua Kiingereza na Kifaransa vizuri. Regis amepata kozi nyingi za CAF na FIFA. Regis yuko vizuri, na kabla ya kuondoka alikuwa kwenye mradi mmoja ambao unasimamiwa na Wizara ya Fedha. Kwa hiyo yuko vizuri sana uwanjani, hata ofisini. Kwa hiyo sina shaka naye, na bado ni mdogo na ana nguvu za kutosha, ubongo wake.